Wa mabinti na wanaume. Imeshindwa kuandaa mazingira ya kutengeneza ajira kwa sababu imeshindwa kufungua viwanda vya maana, imeshindwa kuwasomesha watu. Ajira ya bodaboda imeathiri hata wale wataalamu wa welding, wataalamu wa ufundi, wataalamu wa shughuli mbalimbali za umeme. Wengi wameacha ule utaalamu ambao ni crisis. Mkipata kampuni kubwa hapa inataka wataalamu waliosoma VETA, huwezi kuwapata, wote wameenda kwenye bodaboda kwa sababu ni easy route. Bodaboda ni sawa na kupewa Panadol wakati unaumwa malaria, hujatibu tatizo. Tunaenda pamoja. Takwimu zinasema hivi, naomba mnisikilize kwa makini. Serikali inakiri hiyo, hili ni ya mwaka mmoja, inasema kama ambavyo mambo mema siku zote hayakosi changamoto, matumizi ya pikipiki katika usafirishaji wa abiria yanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Kubwa kuliko zote ni ajali nyingi za barabarani zinazohusisha pikipiki. Matumizi ya pikipiki nchini yamesababisha ongezeko kubwa sana la ajali za barabarani ambazo zimegharimu maisha ya Watanzania wenzetu wengi sana. Sasa nitoe takwimu hii 2012, 2013, takwimu za mwaka moja, na wakati huo bodaboda zilikuwa chache nchini. Tunaenda pamoja. Mwaka 2000 kuanzia katika kipindi cha Januari hadi Desemba 2012 kulitokea jumla ya ajali 5763 ambazo zimegharimu maisha ya Watanzania 930 na kuwajeruhi wengine 5532. Mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kwa kuwa na ajali 2479 ambapo wilaya ya Kinondoni ilikuwa na ajali 1000. Hii ni ripoti ya serikali. Sasa kuna watu wanasema nyenye nyenye nyenye, Lema ametutukana, Lema ametutukana. Hawa ni serikali wenyewe, ni serikali wenyewe. Wakati huo bodaboda zilikuwa chache. Sasa toka 2012 mpaka 2013 mpaka leo miaka mingapi? Na bodaboda wakati huo zilikuwa zimesajiliwa bodaboda 10,000 Tanzania nzima, ajali 5,000. Leo mnadhani bodaboda zimesajiliwa ngapi? Serikali inashindwa kuwajibika, inashindwa kuwatumikia wananchi wake, inajificha kwenye kivuli cha kuwafanya vijana wakina mama wanaumia, wanakufa. Tunataka serikali jitokeze hadharani ituambie usafiri huu ni wa kisera kivipi? Tupo hapa kuwakumbusha Chadema, wajibu wa kwanza wa serikali yoyote duniani ni kulinda uhai wa mwanadamu na mali zake, na ndio kazi ya polisi, kulinda uhai na mali zenu. Serikali ambayo wanaweza wakafa watu 930 ndani ya mwaka mmoja inaona ni jambo la kawaida. Waziri wa mambo ya ndani anatakiwa atoe maelezo ni kwa kiwango gani tunapoteza watoto wetu. Kwa hiyo hoja iliyojengwa, tunawapenda ndugu zetu, tunawapenda vijana wetu, lakini serikali, they are just keeping you away from the street. The government is responsible for your well-being. Inawajibika kwa maisha yako, inawajibika kwa ulinzi wako, inawajibika. Hawa waajiriwa hawa mnaosema wa bodaboda hawana kupumzika, hawana insurance, hawana retirement package, na wanasema kitaalamu, tukiwauliza madaktari, aje waziri wa afya Ummy akataya kama hawaathiriki na kifua, kama hawaathiriki mapafu, macho, ajibu. Angekuja hapa jitetee, kwa sababu idadi ya vijana wanapotea, wanakufa, wanahangaika. Aje ajibu ni kwa namna gani tutawaokoa vijana wetu. Nguvu kazi kubwa inapotea. Ni wasihi wa Tanzania, tusikubali propaganda za hovyo hovyo. Lengo letu tunataka tuishi vizuri katika nchi yetu. Ni wasihi, hii hoja ni ya msingi na haijaishia hapa, tutaisukuma mbele zaidi. Serikali ilete majibu ya ukosefu wa ajira nchini ili Mbele.